Kama hujijui kama wewe ni mwanamme au ni mwanamke, maana kuna watu wengine bado mpaka sasa hivi hawajajijua wao wako katika grupu gani. Wallahi alazim, umesikia mtu anaolewa na mwanamme mwenzake? Umesikia mtu anakwenda kwa mwanamme mwenzake anamuoa? Umesikia mtu anataka kuolewa na mwanamke mwenzake? Sasa wewe umejijua kweli wewe ni nani? Unapeleka na posa eti mnatafuta kadhi tena, kadhi sijui unapata wapi, kisha inatangazwa na ndoa, bali ni kampeni maalum leo katika ulimwengu, wapeni haki zao hao. Haki zipi? Za kuoana wadume kwa dume au wanawake kwa wanawake, vitu ambavyo hata wanyama hawafanyi. Kama hujijui kama we ni mwanamme au ni mwanamke, hufika pahala mtu ghariza zikamtambulisha zikamjulisha kwamba wewe sasa unahitaji mwenzako. Mwenzako ndicho kilima kilichotumika katika Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa khalaqa minha zawjaha. Mcheni Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja tu na akaumba kutokana na hiyo mwenzake. Una mwenzako, na kilma zauja kina maana pana kuliko hiyo. Na yule mke pale nyumbani akiwa mutia, akiwa mzuri, akiwa waheri, akiwa bora, ikiwa kuna mambo ya kheri anayoyafanya, istahaqat kalimata zauja, kile kilima cha zauja kile imestahiki. Na ndio maana ndani ya Qur'ani ukikuta kilima cha zauji ni mke bora ambaye hakuna kasoro wala khalal, hakuna tatizo lolote, khalal yoyote kiaqida au kiakhlaq au kiwajibati allati farada Allahu bainahuma, hakuna khalal, anakwenda katika mambo sawa sawa. Kimetumika kilima cha zauja. Kitumika kilima cha mraa, ujue kuna matatizo, kuna khalal. Mraa, mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Hakusema zaujata Nuhin wa zaujata Lut. Kwa nini hakukitumia neno zauja alikuwa mkewe huyu? Kwa sababu kulikuwa kuna khalal, khalalun fil aqida, itikadi hazikuwa sawa. Ni mkewe kweli, kamuoa kweli, lakini mke haamini anachoamini mume. Mume ni taqiyun muwahidun billah, lakini mke anasaidiana na watu wengine, hayuko katika upande wa mumewe. Kilma cha zauja akapokonywa, kasema tu Mwenyezi Mungu akapiga mfano kwa waliokufuru, mke wa Nuh na mke wa Lut. Mke wa Nuh na mke wa Lut hawakuwa Waislamu, kuna khalal fil aqida. Bali mke wa Lut alikuwa akiwatafuta wale waovu wenye kufanya vitendo vichafu wanaume kwa wanaume, anakwenda anawaambia nyumbani kwa Lut leo wamekuja wageni wa kiume, ma raaitu ahsana sura minhum, sijawahi kuona sura nzuri wazuri kama wao, njoni nitawafungulia milango. Watu wanakuja, wanamwambia Lut, tumesikia kumekuja watu wapya katika nyumba yako, wewe tunaomba watoe ili na sisi tupate kuona testi yao na ladha yao inakuwaje. Tizama uchafu waliokuwa wakiufanya, hata mtu akija mgeni pale wanataka na wao kuona mgeni anakuwa vipi. Nabii Luti analia, anasema haulai banati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tukhzuni fi dhaifi. Hawa Binti zangu, yani wanawake hawa aliowaumba Mwenyezi Mungu. Maana nabii kwa wanawake wote ni kama baba. Yani wanawake hawa mmeumbiwa, nyinyi hamwataki, mnataka wanaume wenzenu. Wanawake hawa Mwenyezi Mungu maumbile yote yameandaliwa kwa ajili yenu, nyinyi hamwataki, mnataka wanaume wenzenu, hamumuogopi Mungu. Sikia jawabu lao nini? Tankhali'u minha alqulub, jibu linang'oa nyoyo. Ya Lut, laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Lut, unajua kwamba sisi hatuna habari na wanawake, na usijifanye hujui sisi shughuli yetu ni ipi. Unajua vizuri tunachotaka, walete. Subhanallah, taalamu ma nurid, unajua tunachokihitaji. Mke wake Lut ndo alisababisha haya. Kile kilma cha zauja hakikusihi kuambiwa mwanamke huyu. Nikasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma, alifanya khiana hawa, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, hawakutoshelezeka na kitu chochote kutoka kwa Allah. Waqila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Alafu tizama, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Pia hakuambiwa zaujata Fir'aun. Kwa sababu gani? Pia kulikuwa kuna khalal, kuna tatizo, mushkila fil aqida. Asiya bintu Muzahim ni muwahidatun billah. Fir'aun anasema ana rabbukumul a'la, anadai uungu, ni mtu na mkewe, lakini kusema zaujata Fir'aun, sema wala zauja Fir'aun, kasemaje? Imra'ata Fir'aun, kwa sababu kuna matatizo kati ya wawili. Matatizo yenyewe itikadi haikuwa sawa, bali hata wale waliokuwa katika itikadi moja ni Waislamu wako sawa, lakini kuna tatizo kidogo tu katika akhlaq labda. Pia Mwenyezi Mungu hakukisema kilima cha zauja. Aliposema Sayyiduna Zakaria, asema rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira. Kusema wa kanat zawjati wa kanat imra'ati aqira, mke wangu ni tasa. Tatizo lilokuwa hapa ni kimaumbile, tatizo la ugumba, tatizo la utasa. Bali ulama wanasema pia sio tatizo tu hilo, bali kulikuwa kuna tatizo fil khuluq, kanat badhi'atu lisan, bali alikuwa mdomo wake sio mzuri sana wa kuzungumza, hakuwa akizungumza manake maneno mazuri zaidi, bali ilikuwa kuna tatizo. Chochote kitakachokuwa kinaonyesha kulikuwa kuna tatizo, tatizo lenyewe lilisababisha kile kilima cha zauja hakikuwepo hapa. Kanat imraati aqira, mke wangu ni hivyo alivyokuwa. Wa Zakaria idh nada rabbi la tadharni fardan wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Tizama tatizo lilipoondoka, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Tatizo lilipoondoka, kile kilima cha zauja kilirudi. Aslahna lahu zawja, tulimtengezea mke wake, ikawa maneno yake ni mazuri na lile matatizo ya ugumba yameondoka. Kwa hiyo akiwa dhatu khuluq, akiwa dhatu qiyam, tatizo lile linaondoka na kilma cha zauja kinabakia pale, anaitwa zauja kama kawaida. Lakini mwanamke akiwa mzuri, akiwa katika hali yote, utakuta kilima hichi kinatumiwa, kilima cha zauj mahala popote pale kitatumika tu. Naam, kitatumika tu. Sasa mimi nauliza ndugu zangu, tulikuwa hapa nyumbani, tuna zauja au tuna mraa? Kila mmoja anajibu swala hilo katika roho yake. Lakini Mwenyezi Mungu atupe azwaji, atutupe mraa, atupe azwaji, wanawake waliokuwa wanafungamana na waume zao katika kheri na katika baraka.